وباعثنا وناصرنا ومن إليه مصيرنا ولي النعمة علينا من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم تبنا إليك وندبنا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وذهاب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا شاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. قال الله تعالى: وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. صدق الله العظيم. Hizi ni mfululizo wa aya wa kuthibitisha neno lake Mwenyezi Mungu kutuambia qatilu alladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah, kututhibitishia kwamba kuna watu lazima wapigwe vita, na picha wanaoileta wale watu ni kwamba sisi ni ahlul kitabi, kwa sababu Qur'ani yatuambia hawa ni ahlul kitabi. Ahlul kitabi ni watu ambao kwamba ni samawi, kitabu kiliotoka mbinguni, ambalo ni kweli, lakini kuna neno lakini, na siku zote lakini huwa hufuta yale yaliyosemwa. Mtu akukwambia fulani ni hivi, fulani ni hivi, fulani ni hivi, lakini ile harufu ya lakini manake ni istidraki, kusema yafuta yote yaliyoko nyuma, ila iliyoko ndani yake yaweza kuharibu au kuondoa ile sifa yenyewe. Maziwa ni mazuri kunywa, akiingia nzi yameshangwa kuna lakini pale. Kanzu nyeupe mzuri sana, ikaja ikaingia madoa tele, uvalika tena. Ndio Mwenyezi Mungu asema qatilu ladhina la yu'minuna, qatilu ladhina la yu'minuna billahi, hawamwamini Mwenyezi Mungu kikamilifu. Hakuna kumwamini Mungu nusu nusu, lazima uwe udkhulu fi silmi kafa. Sasa katika aya 29 ilitueleza hivyo, 30 yaifafanua zaidi.
Qur'ani hufasiriwa na Qur'ani, na Qur'ani huwa kuna mfululizo wa zile aya, ujue zenda vipi. Sasa tuambiwa Mayahudi. Kwa nini Mayahudi? Kwa sababu Mayahudi walikuwa huko Madina, walikaa na Mtume Madina, na uchochezi wote ilikuwa ni Mayahudi wakiwachochea Makureishi. Mayahudi walifanya mkataba na Mtume walipokuwa waona hawana budi na wao, kwa sababu Mtume alishika watu wake. Kazi kubwa Mtume aliyoifanya, aliziweka nyoyo zikawa kitu kimoja, ikawa yule adui hawezi kuingia pale. Na siku zote watu wakitaka kuwa na mabda, kwanza huanza na watu wake nyumbani. Mwingereza alipokuja aliangalia akaona kwamba Mreno amepata tabu hapa, amekwenda negatively. Akiteremka Vasco da Gama ameteremka na msalaba. Taban watu watarevolt, watu ni Waislamu hapa, wewe tujie na msalaba wako, watisha. Na ule msalaba wao wamekuja wautumia msalaba kama ndia ya kuwatawala watu, kwamba watu wataamini sisi ni Injili, sisi ni watu wa Mungu. Lakini ulipoona msalaba watu wakarevolt. Mwingereza kuja na msalaba. Mwingereza alikuja na British East African Company, kuja fanya biashara, akatumia msalaba ukaingia kwenye ile biashara. Unajua Christianity, ule Ukristo ni a house of cards, za kadi. Hawa Roman Catholics hakuna dini. Vipi ikawa Roman Catholic iko Vatican, haiko Jerusalem? Nabii Isa alikuwa kwa Jerusalem, alikuwa kwa Vatican. Yahusu nini? Lakini ndio asima yao. Roman Empire ilianza pale, wakenda na walikuwa wakiabudu masanamu na wakiabudu ni pagans. Walipokuja wakaingia wakapambana na Wafursi. Mafursi walikuwa wametawala kote kule, wakaja wakaishika Beit al-Maqdis. Na kwa kiswa kirefu, kwa sababu hawa Wakristo walikuwa wako mbele, walikuwa wakifuata Taurati, kisha wakaja wakawaua mitume, akauawa Yahya na Zakaria na mitume mingi sana. Mwenyezi Mungu baada ya miaka 70 yakaja mabadiliko. Hakuna kitu kiovu kama damu. You'll pay it.
Lazima utakilipa. Mwenyezi Mungu ataleta nuksi mbaya sana. Akaja mfalme Heracles, akaja akaingia Kudsi, kavunda vunda vitu vyote, Masjid ile Aqsa ikavundwa, wakauawa, wakatukuliwa Mayahudi wote, wafuasi wakawa ni watumwa Rome, kwa sababu ya ile damu ya Yahya na mitume. Na mahali popote ukisoma tarikhi, ikitokea damu kumwagika, basi pale huwa ni hatari, Mwenyezi Mungu atalipa. Falastini wameshika kutoka wakati huo, hatujazaliwa 1949, wameua watu, wakifanya watu, waendelea wakiendelea. Sasa hivi mshafika wakati Mwenyezi Mungu atawalipa. Mtume asema utasikilia wakati mtu ataingia kwenye shimo aone bado afuatwa tu, na Yahudi watafika stage namna hiyo. Ni kwa sababu gani? Ya genocide, ya dhulma ambazo kwamba wazipitisha. Adh-dhulmu la yadum wa indama damma, na ikidumu itaangamia. Na dalili zaonesha waziwazi, walipokuwa na nguvu Mafalastini walipigwa kama mbuzi hivi. Sasa hawana nguvu, Mwenyezi Mungu amwapa nguvu mpaka ulimwengu mzima wawatetea wao. Nusra ya Mwenyezi Mungu ikitokea ni kama nusra ya Mtume. Mtume ameteswa kila aina mateso pamoja na watu wake, mwisho akatolewa, wewe si citizen tena wa Maka, toka. Akatoka, hajui pa kwenda, akaenda Taif. Alipofika Taif akapigwa na kufanywa kila aina ya ihana, akatoka, hajui enda wapi sasa. He is stateless. Akamshtakia Mwenyezi Mungu, Allahumma inni ashku dhafa quwwati wa qillati hilati wa hawanin ala nas, na kushtakia mimi unyonge wa nguvu zangu, sikuwa na mikakati sawa sawa, sikuifanya kazi yangu, naumizwa na hawana, nafanywa ihana kabisa, mpaka natiwa mitanga. Akatoka. Baada ya hapo akaja mtu ambaye ni adui yake, Mut'im bin Adi, mushriki Makka. Na kule Makka kumefanywa mkataba ambao kwamba iko kwenye Al-Kaaba, kumfanya mtume atolewe, kumfanya Banu Hashim isiwe watu waipige vita Banu Hashim, wakatolewa wote wote nje ya Maka kwa katika Shi'b Abi Talib, wakawa wala nyasi. Sasa yule Mut'im bin Adi akapata na watu wake fulani, akawaendea, akaenda akasimama kwa Al-Kaaba, himaya ya Muhammad iko kwangu, mtu asimguse.
Kama walipotoka South Africa kuwatetea Falastini. Hakuinuka Muhammad na Salim na Ali na nani kumtetea Falastini, ilitoka South Africa. Na Mtume alitetewa na Mut'im bin Adi, ambaye kwamba msimamo wake ni kama msimamo wa Quraishi, na yeye ni Quraishi. Lakini alipoona zile dhulma akaona kwamba hii si haki, mtu atolewe mji kisha wawe watalii na pia wasinunue chakula, wasiuze chakula, watu wala nyasi. Abu Talib amekaa na Mtume miaka yote hiyo, amuhami Mtume. Ndipo alipokufa Abu Talib ikawa ni amul huzni, mwaka wa huzuni kwa Mtume. Mtu aliyokufa na Mtume namna hiyo. Sasa angalia ile mambo ya Mwenyezi Mungu, ile genocide walioifanya ikatan, na huku Falastini it's turning. Na kabla ya hapo tarikhi yatufundisha pia Mayahudi waliyafanya vile, ndio ikatokea kitu chaitwa Roman Empire. Kisha wale Marum wakaona kwamba lazima kuna baadhi ya manasara ambao ni Wakristo. Katoka mtu aitwa Constantine, akaja akaleta Ukristo mwingine, akaubadilisha, ukabadilishwa na mambo mengi, ikawa ni ile Roman Catholics. Wakawa tena hakuna tena masanamu ya Jupiter na nani na nani, ikawa ni Roman Catholic, lakini ina kutu kutu nyingi za ushirikina. Na hapa Mwenyezi Mungu amwambia Mtume na hao Mayahudi wa hapo Madina itikadian hawana kuamini Mungu. Katika wao, angalia Qurani haisemi Mayahudi wote. Waqalat alyahudu Uzairun ibn Allah, Mayahudi walinena wale walioko Madina, Uzairi ni mtoto wa Mungu. Baada ya kuuawa Zakaria na Yahya, kukawa hakuna Taurati, kapotea. Kuna huyu kijana ambaye kwamba alikimbia na yeye kaingia kwenye jangwa, akapata ilhama, akapata malaika Jibril akamsomesha Taurati. Sasa akawa aijua Taurati kweli kweli, na ilikuwa hakuna mtu aijua Taurati. Taurati ilikuwa haiandikwi kwenye karatasi, ilikuwa ikiandikwa kwenye mangozi na maganda ya mtende. Basi hutukua ngamia sio wangapi kubeba hiyo Taurati. Sasa akaja mtoto amehifadhi, aijua ile Taurati vizuri sana.
Wakasema huyu ni Ibnullah. Wewe ukiwa na miujiza yoyote ulimwenguni utaitwa kijana cha Mungu. Wakalat alyahudu Uzairu ibnullah. Na manasara kwa upande wao wakamfanya Almasih Ibnullah. Sasa watu hao ambao kwamba wamfanya wamtukua Mungu kama ana kijana au ana kijana, kwa sababu wewe huwa na kijana, utamani kijana ili nini? Utayo wako ubakie baada ya kuondoka. Lakini Mwenyezi Mungu ni daimul wujud, yuko milele. Huwa wataka kijana ukiwa mtu mzima awe atakusaidia, akupeke choni, akufanye hivi, akufanye hivi. Lakini Mwenyezi Mungu ni daimul quwwa, hahitaji kijana, hahitaji usaidizi. Au watu kwa kijana wewe akurithishe upate kurithi ile mali yako. Mwenyezi Mungu yeye yarithul ardha wa man alaiha, ardhi yote yake yeye. Wewe wataka kijana upate izi, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye izi yote. Walillahi al-izzatu jamia, daiman ni aziz. Kwa hivyo hizi zote ni sababu za kuonesha hakuna haja ya kijana. Na hawa Mayahudi walipoambiwa hivi, qalat al-yahudu Uzair ibn, hawakukataa. Ni kweli, ni jambo waliamini, na manasara pia hawakukataa. Unasara wao umebadilika, umemfanya Isa ni mtoto wa Mungu. Lakini jambo la kustaajabisha, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amemleta kijana bila ya baba, amkuwa yule ni mtoto wa Mungu. Lakini kwa nini Adam, inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam. Isa alipoumbwa Isa ni kama alipoumbwa Adam, bali Adam ni makubwa zaidi yeye, hakutoka kwenye baba wala kwenye mama. Ni yeye Mwenyezi Mungu asema kun fayakun, akawa. Sasa iwe huyu ni mtoto mkubwa wa Mungu Adam. Kwa nini hamusemi Adam kwamba ni mtoto mkubwa wa Mungu? Masala ya mtoto, mtoto atazaliwa bila ya baba. Mwenyezi Mungu ametoa mtoto bila ya baba ambao ni nani huyu? Ni Isa. Ametoa mtoto bila ya baba wala mama ambao ni Adam. Na ametoa mtoto Bila ya mama ambayo ni Hawa, ametoa mtoto na baba na mama ambao ni mimi na wewe. Kwa hivyo huna namna yoyote ya kudai uungu wewe. Ikiwa wataka kuumba, umba vingine kwa vitu vyako mwenyewe. Hata hilo Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani Sura Taha, walam naj'al lahu min qablu samia, hakuna mtu hata mmoja alijiita Mungu. Anabiri sasa mtu ajiite Mungu. Hao makafiri wote walikuwa, hakuna ajiitaye Mungu. Hakuna asemaye kwamba yeye ndo aliumba mbingu na aliumba ardhi. Lillahi mulku samawati wal ardh, ndake yeye ufalume wa mbinguni na ardhini, vitu vyote hivi vilioko ni yeye. Yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yasha dhukur. Mungu humpa hiba, hiba zawadi. Hukuzawadia ukapata mtoto wa kiume, ukazawadiwa wewe ukapata mtoto wa kike, au ukapata wote wawili, wa kike na wa kiume, au ukawa wewe hukupata chochote. Wayajalu man yashau aqiman, ukawa wewe ni tasa. Zote hizo innahu alimun qadir, yeye ni alim kisha ni qadir. Wewe unkwenda fanya umfanye umpanda kitandani, umfanye starehe tu. Alofanya kazi ile ni yeye Mwenyezi Mungu akakupa. Ndo akasema yahabu. Hakuna formula, nikifanya hivi nitapata mtoto, nikifanya hivi sitapata mtoto. Naweza kuwa wewe una sababu zote za kupata mtoto na usipate mtoto, na ikatoka sababu zote za kielimu za kuwa wewe utapata mtoto na usipate. Kwa hivyo ndo Mwenyezi Mungu akatumia yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum inathan. Makureshi ilikuwa mtu akipata mtoto wa kiume huwa na furaha, akipata bishara kwamba mtoto wa kike, dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib, uso upige weusi na akawa na hasira, yatawara min alqawm, akaonesha watu mabushira bihi. Sasa kwa ujinga wao walikuwa haitukulii kwamba ile ni kazi ya Mwenyezi Mungu, na ukitukulia hiba ni ya Mwenyezi Mungu, pale Mwenyezi Mungu ndo anapokubariki. Waweza kupata watoto 10 wa kike, ile hiba wewe waona kwamba Hakuna mtu atakaye kunirithi mali yangu, hakuna hivi, hakuna hivi, hakuna hivi. Mwenyezi Mungu akawatoeza wanawake, akawatoza wanaume 10, wakawa watoto wale 10, na kila mmoja akaza mtoto wa kiume. Sasa imekuwa yeye ile hiba, kwa sababu ameishukuru Mwenyezi Mungu amemwongezea. Mwenyezi Mungu asema, na manasara pia walikisema hivyo, lakini Mwenyezi Mungu asema dhalika, hilo la kusema Masihi ni Ibnullah na kusema Uzairi Ibnullah, dhalika kauluhum, haya yalikuwa ndio maneno yao, biafwahi, muyatoa bila kuyajua. Unajua saa nyingine wasema maneno ukawa wewe wayajua, yule umwambiaye hajui. Umwambie mtoto wa Kiingereza keti, hajui umwambia nini wewe. Dhalika kaulu yudhahiuna, maneno ambayo kwamba hayaeleweki, mwenye kusema hajui asema nini na mwenye kusikia hajui asema nini huyu. Maneno Waswahili kwambia hayana makitwa, hayana maguu, manake hafahamiki. Dhalika kauluhum biafwahihim, hufananisha. Basi Mwenyezi Mungu amesema qatalahumullah, ametumia neno qatalahumullah, Mwenyezi Mungu awalani. Kuna laana waweza kuipata wewe kwa binadamu, ukamlaani mtu kwa kuwa amekupokonya au amekwambia jambo, kwambia mwana hizaya, mwana hivi. Waswahili kwambia ni dua ya kuku haimfikii mwewe. Lakini hapa ni Mungu. Mungu asema qatalahumullah, Mungu awalani hawa. Kisha ametumia neno anna yufakuna, tufakuna. Ini anna ina maana mbili, ni vipi wajiepusha, kaifa, watumia neno kaifa, anna, vipi wapanyongo, vipi wakanusha. Na pia anna ni kilima alikitumia Zakaria alipomwona Maryam ameketi ana matunda, akamwambia anna laki hadha, umeyapata wapi haya? Hatuna matunda haya hapa, hakuna, umeyapata wapi? Kilima hiki jatufundisha kwenye Qur'ani. Zakaria alimwambia Maryam anna laki hadha, Maryam akamwambia qalat huwa min indillah, yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Zakaria akisema ehe, amemtaja mtu ambaye kwamba ni Mwenyezi Mungu ndo ameileta. Sema hapa basi mimi hunalika daa Zakaria, Hapa ndio Zakaria ataomba, mpaka amealeta matunda ya winter yakaja sama, au ya sama yakaja winter, mahali ambapo miujiza namna ile. Hapa mahali pa huyu ni mtu mtakatifu. Hunalika daa Zakaria rabba. Miaka yote mimi nataka mtoto sipati, hushindika tu, kila siku nafanya, kila siku nafanya, sipati chochote. Hunalika daa Zakaria, pale aliomba. Huombi mahali popote, si mahali popote ni sawa, lazima kuna mahali kwingine bora zaidi, wakati mwingine ni bora zaidi. Zakaria yeye ni mtume, lakini alisema hapa pa Maryam ndio mitaomba. Hunalika daa Zakaria. Na wewe ukitaka kuomba omba, nenda Maka, nenda Madina kwa mtume, ukenda ukaombe. Buqatul Mubaraka, ardhi takatifu. Anna laki hadha, ile anna yatufundisha mafundisho mengi sana. Asije mtoto wako anapandikizia simu pengine 200,000 300,000, hana kazi ya mtana yala usiku. Usimuulize wetoka wapi ni umpata vipi. Ukiona kitu nyumbani lazima ukiulize kimepatikana vipi. Pengine ni kuhongana tu, pengine kuna ufisadi waendelea. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia Zakaria, sema anna laki hadha. Yule naye akajibu vile vile, qalat huwa min indillah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Mwenyezi Mungu humruzuku mtu bila ya hisabu yoyote. Sasa hii imetokamana na maneno dhalika qauluhum yudhahiuna qawla alladhina, dhalika qaulu, maneno yao ya kipuuzi, hawajui wasema nini. Maana maneno hayana kitwa, hayana maguu. Ittakhadhu ahbarahum, hao Mayahudi na Manasara, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Tutakoma hapa kwa sababu leo ni siku muhimu sana. Ilipokuwa kila siku ya tarehe hii Mtume alikuwa halali katika masiku matakatifu, ni usiku wa jana na usiku wa leo, ni wakati Badr, ni vita vya Badri. Siku kama ya leo, mtana kama ya leo, ilikuwa ndio Badri. Na nataka kuelezwa kwa kirefu, nimechelewa mimi, lakini tutaendelea kwa sababu ni kitu muhimu sana kwa tarehe ya Kiislamu. Wale watu waliohudhuria Badri ni watu watakatifu sana. Hakuna watu wa kukumbukwa kama watu waliohudhuria Badri.
Na tunataka tutawassal kuwataja na kuwakumbuka, ndio kutawasal na wao, na tukiwataja tutapata rehma za Mwenyezi Mungu. Kuwataja watu wema, tanzilu rahmat. Na maana ya watu Ahlul Badri ni watu waliohudhuria Badri. Ukitawasal na wao utalipata utakalo. Watu hutukulia Ahlul Badri ni kuwapiza watu. La, si kuwapiza watu. Ahlul Badri hawaji kumshambua mtu. Umeibiwa senti zako, utasoma Ahlul Badri. Utasoma Ahlul Badri. Mwenyezi Mungu kwa utukufu wa wale watu, ima atakuregeshea vile kile kitu chako au atakupa badali. Na wewe huwezi kufanya jambo lolote, lakini Mwenyezi Mungu atamfanya yule mtu aliyokudhulumu, yeye ndo aweza kumfanya jambo lolote kwa utukufu wale watu wa Ahlul Badr. Kwa hivyo tusome hikaya yao ili tupate kujua mazia na kupata faida kwao.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inshallah leo tutaeleza matukio ya Badri, na kama Sayyid alivyoeleza ni kuwa haya ni matukio muhimu katika tarehe ya Kiislamu, na sote twafaa tusome, tuzingatie na tutawasal na watu kama hawa, kwa sababu waliopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuna watu wengine waliopewa kama walivyopewa wao. Na tukio wenyewe ni refu na wakati ni mchache, lakini inshallah tutaanza kukieleza leo na kesho tukimalizia. Na ni muhimu kuwa tujue khalfia ya vita kama hivi, the cause, sababu ya kupatikaniwa vita kama hivi. Usipojua sababu, basi utainterpret unavyo vingine au utakavyoviona au maoni yako yatakuwa ni mengine. Kama tunavyojua ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alipokuwa Makka alipambana na misukosuko mingi sana, na masahaba waliokuwa Makka vile vile walikuwa wakipata tabu, wakiteswa, wakionewa, wakipokonywa, kiasi cha kwamba ikawa pale Makka hapawezi kuketika tena. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akapatiwa amri Ahame aende Madina. Pale atapata utulivu, atapata amani, ataweza kueneza dawa yake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akahama na masahaba akaenda kukaa Madina. Lakini wakati wa kuhama masahaba wengi walitoka kwa siri na wengi waliacha mali yao, wakaacha majumba yao, wakawacha biashara zao. Wakiingia Madina wameingia na nguo zao tu. Aliotoka dhahiri na wazi ni Saidina Umar ibn al-Khattab peke yake. Yeye ndo alikwenda kwenye Al-Kaaba pale akanadi haswa, mimi nagura, anayetaka kuwa mjane, mke wake awe mjane, basi anifuate. Yeye peke yake. Lakini wote walitoka kwa siri. Isitoshe kule Madina pia wakawa maswahaba washambuliwa, waonewa, wapokonywa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawa hajapatiwa amri ya kufanya vita vyovyote wala kukabiliana na watu. Baadhi ya maswahaba wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, sisi tulipokuwa Makka tulikuwa ni wanyonge, ni hivi ni vile, lakini sasa tuko Madina, tuna nguvu, tupambane na hawa watu, kina Saidina Abdurrahman ibn Auf na mfano wao kina Mikdad. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia, kufu aidiakum, bado hamjakuwa tayari nyinyi, zuilieni, hakuna ruhusa ya kupigana. Muda ukapita, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapatia ruhusa Waislamu, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha la ala nasrihim laqadir wa anna Allaha ala nasrihim laqadir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapatia ruhusa Waislamu wale ambao wadhulumiwa na ambao wanyang'anywa, ambao wametolewa katika majumba yao, wakawa wamepatiwa ruhusa sasa kupigana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipopata ruhusa kama hii, ikawa sasa ni kuangalia namna ya Waislamu watakavyoregesha mali yao na namna watakavyoshika misafara ya Makureshi, kwa sababu Makureshi wao walikuwa wakipita Madina katika zile rihla zao za kwenda Sham na kwenda Yaman kwa sababu ya biashara, na alikuwa akituma watu kwenda kuangalia misafara kama hii na kwenda kupata information ili wapate zile ghanima. Moja katika sababu ya matukio haya Badri ni Sariyatun Nakhla. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alituma maswahaba mahali hapa kuitwa Nakhla kwenda kushika msafara. Alipokwenda mpaka pale wakaona msafara mdogo, ngamia 8 9, wakaenda wakaushika ule msafara. Lakini katika kuushika msafara kama ule, mmoja katika Makuresh akauawa kwa jina la Amr ibn al-Hadrami. Huyu aliuawa. Sasa alipouawa ikawa question, Makuresh wakasema Muhammad amekhalifu sheria kuwa ameua mtu wakati wa Ashhurul Hurum, kwa sababu ilikuwa kuna Makuresh wasema ishaingia Rajab na Waislamu wasema la, ilikuwa si Rajab, ni Jabadul Akhir ya mwisho, siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia aya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yasalunaka anish-shahri al-harami qitalin fihi, wakuuliza hao kuhusu Kupigana katika Ashhurul Hurum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kuwa kupigana katika Ashhurul Hurum ni kabir. Yani Mwenyezi Mungu akawapatia ruhusa ama akawakomboa wale Waislamu kwa kile kitendo walichokifanya. Baadaye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ilipokuwa siku zaenda na bado yuko katika hali ya kutafuta misafara, akapambana na msafara wa Abu Sufyan. Huu ni miongoni mwa misafara mikubwa sana ambayo ikisimamiwa na Abu Sufyan. Na Abu Sufyan alikuwa ni mtu mwenye akili na ni mtu mwekevu. Msafara ukawa waelekea Sham. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuma kipote kwenda kukishika msafara kama ule, lakini Abu Sufyan akaweza kukimbia, hawakuweza kumshika. Lakini ilimpatia indhar Abu Sufyan kuwa anytime mimi naweza kuvamiwa. Kwa hivyo yeye akawa yuko macho kabisa. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam yajulikaniwa kwa misafara ikienda lazima itarudi. Na ule msafara ambao wa Abu Sufyan uliokuwa umeenda Sham, sasa ikawa ni time ya kurudi. Na kurudi ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewatuma Talha ibn Ubaidillah na Said ibn Zaid kwenda kuangalia kuna habari gani nje, kuna misafara gani. Kina Talha wakarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia kuwa msafara wa Abu Sufyan sasa warudi. Na msafara wenyewe ulikuwa ni msafara wa ngamia 1000. Msafara wenyewe ulikuwa ni mkubwa mno kwa wakati ule, na kwa wakati wowote bado kwa ile value ya ule msafara kima chake ni kikubwa. Yasemekana kwa wakati kama ule value ya msafara kama ule, kima cha msafara kama ule ulikuwa ni dinar 50,000. Dinar 50,000 za dhahabu. Kwa hisabu za sasa dinar moja takriban ni 500, dola 500 hivi, mpaka wengine wasema 700, 900. Tukichukulia kuwa ni hiyo dinari moja, 1 dinar ambao ni gold coin moja ni dola 500, basi value yake itakuwa ni $28 million kwa hisabu hiyo ya 500. Ukiziconvert to Kenya shillings kwa rate ya leo 130, hapo wazungumzia 3 billion kima cha ule msafara tu. Tukitukua bei ya chini ya dinari tuseme dola 100, you are talking about $5 million. $5 million kwa bei ya sasa ya Kenya money ni 650 million. Hiyo ni bei ya chini. Kwa hivyo ulikuwa ni msafara wenye thamani. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaona hii ni opportunity ya kwenda kuuvamia msafara kama huu. Na msafara wenyewe ukawa maskari ama wale ambao wamejihami kuprotect ule msafara ni kama watu 40. Ikawa hauna protection kubwa ukilinganisha na ile value ya pesa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona huu ni msafara hauna watu wengi, wacha sisi tutoke haraka haraka tukauvamie, tushike mali yetu, tushike yale mali, tutakuwa tumewapiga dharba wale Makureshi. Na kwa nini iwe hivyo? Ni kwa sababu yasemekana pesa nyingi katika msafara ule ulikuwa ni pesa za Waislamu waliotoka Maka kwenda Madina. Hapo wazungumza mwaka wa pili katika hijra, 2 years after hijra, Ndio msafara huu wa Abu Sufyan. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam akanadi msikitini pale haraka haraka, kila mwenye kipando chake atayarishe, mwenye upanga wake aje nao, mwenye dirii yake aje nao, mwenye farasi aje nao. Ikawa ni mambo ya haraka haraka, kwa sababu msafara usije ukawapita. Wengine masahaba wakasema, bana, ngamia wetu uko mahali fulani, wacha tukamchukue. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kile ulichonacho twendeni sisi. Kukapatikana watu takriban watu 313 hapo, kwa riwaya nyingine 15, nyingine 350. Manake ikawa ni watu wachache mno ambao wako tayari kutoka haraka haraka. Kukapatikaniwa ngamia 100, kukapatikaniwa farasi wawili. Yani ikawa Mtume hajitayarishi kivita, yajitayarisha kwenda kushika ule msafara. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatoka, na pale msikitini hakusema yuenda wapi, kwa sababu hii ilikuwa ni siri kubwa. Madina bado kuna wanafiki, Madina bado kuna Mayahudi, Madina bado kuna watu wanaoabudu masanamu mushirikina. Kwa hivyo Mtume hakutaka kuwaalat wale kuwa sisi tunaenda kushika msafara. Ikabidi Mtume atoke na wale ambao wako tayari kutoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka akafika mbele ya safari, akakita hema lake, akaanza sasa kufanya assessment ya ile group, wale watu ambao amewachukua ni kina nani, kuna kina nani pale, kuna watu ambao wafaa, kuna ambao hawafai, tuanze kuwachuja. Katika watu aliowachuja wa kwanza ni Saidina Uthman ibn Affan. Kwa nini Saidina Uthman ibn Affan? Kwa sababu Saidina Uthman ibn Affan mke wake Ruqayya binti Rasulillah radhiallahu anha alikuwa ni mgonjwa. Mke wake Saidina Uthman alikuwa ni mgonjwa taabani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha Saidina Uthman abakie nyuma amwangalie mke wake. Lakini ukiangalia katika watu list ya Ahli al-Badri, Saidina Uthman yuko, lakini hakwenda vitani yeye. Katika vita hakwenda, alikuwa Madina. Na katika watu walioganyiwa ngawira za Badri ni Saidina Uthman. Katika zile ngawira zilizopatikaniwa Saidina Uthman pia aliganyiwa. Kwa hivyo yeye pia yuachukuliwa kama ni katika Ahli al-Badri. Katika watu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliowachuja ni Al-Barra ibn Azib na Abdullah ibn Umar. Hawa walikuwa ni vijana chini ya miaka 14. Walikuwa wao pia wamejitia katika jeshi. Angalia watoto wa kiswahaba wana opportunity hiyo, haya twende kwenye vita. Watoto wetu tuko katika PlayStation. Wakatoka wakaenda kwenye vita, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawarudisha, akamwambia nyinyi wawili rudini, hamjafika bado tena kwenda kupigana. Katika watu waliokata Mtume aliowarudisha pia ama aliowapatia udhuru ni Hudhaifa al-Yamani na babake. Hawa wawili walikuwa na miadi na Makuresh. Kuna time walikuwa wameshikwa na Makuresh. Makuresh wakachukua ahadi kuwa hawatopigana na Makuresh tena, ndio wakaachwa huru. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojua kuwa hawa wana miadi na wameweka contracts na Makuresh kuwa hawatopigana na wao tena, Mtume pia hawa akawarudisha. Katika aliyokuja kupigana au kutaka kwenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mmoja katika mushirikina, watu ambao ni mushirikina, yani sio Waislamu. Yeye pia alitaka kuingia katika jeshi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkataza, akamwambia atashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, je, washuhudia kwa Mwenyezi Mungu ni mmoja na mimi ni mtume wake? Yule mushrik akasema la. Mtume akamwambia inna la nasta'inu bil mushrik, sisi hatutaki msaada kutoka na mushrikina, hatutaki msaada wenu. Kwa jamaa akenda, akirudi hivi amwambia Mtume mimi nitakwenda. Akamuuliza tena, na asemekana alikuwa ni mtu shujaa, mtu mwenye nguvu, mpaka baadhi ya maswahaba wakaona wamepata Player wa nguvu yani. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamrudisha. Mpaka baada mara ya tatu yule bwana akaja akapiga shahada mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkubalia, akaingia katika jeshi. Nani aliyoachwa Madina? Mtume ametoka, masahaba ametoka, kina Saidina Abubakar na mfano wao. Madina ameachwa nani kama commander in chief ama kama kiongozi, kama meya? Aliyoachwa Abdullah ibn Maktum. Abdullah ibn Maktum ndio aliyoachwa in charge ya Madina. Yeye ndio alikuwa asimamie watu wa Madina waliobakia. Na Abdullah ibn Maktum alikuwa ni kipofu. Ibn Ummi Maktum alikuwa ni kipofu, haoni. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuangalia kwa huyu ni disabled, huyu ni kipofu, hawezi, huyu ana disability. Mtume aliona kwa huyu ndo atakayefaa, ndo akamweka yeye kama kiongozi wanapokuwa wao wametoka. Sasa katika mkusanyiko wa lile group waliokuja watu 313, 315, Khazraj katika Maansar walikuwa ni watu 170. Maaus katika Maansar walikuwa ni watu 62 na Muhajirin walikuwa watu 83. Katika watu walikuwa na vipando wenye farasi ilikuwa ni Zubair ibn al-Awwam na Mikdad ibn al-Aswad. Hawa watu wawili ndio walikuwa na farasi. Na ngamia walikuwa ni ngamia 100 au chini ya ngamia 100. Kila ngamia mmoja watashirikiana masahaba watatu. Watu watatu watapanda ngamia mmoja. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yeye akawa ni mwenye kushirikiana na Saidina Ali ibn Abi Talib na Abu Lubaba katika kupanda ngamia. Commander in chief huyo hana ngamia wake. Wale ambao wako tutashare, tutapanda sote. Kila mtu atachukua zamu yake. Mimi nikipanda, wawili wenzangu wawili watatembea. Akipanda mwingine, sisi wawili tutatembea. Akipanda watatu, watatembea wale wawili waliobakia. Hivyo ndio ulikuwa mpangilio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kina Saidina Ali na Abu Lubaba wakaliona zito hilo. Vipi sasa Mtume atembee, sisi tumepanda ngamia? Lazima sisi tumwatie nafasi Mtume sallallahu alaihi wasallam apande yeye ngamia, sisi tutatembea. Wakamwambia, ya Rasulullah, wewe ndio utapanda ngamia, sisi tutatembea. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwaambia lazima tufuate amri hii, au sawa mimi nitapanda nyinyi tembeeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, hamkuwa nyinyi wawili muna nguvu kuniliko mimi. Nyinyi wawili hamuna nguvu kuniliko mimi, na wala hamkuwa nyinyi wawili mwahitajia thawabu zaidi yangu mimi. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Yani Mtume anaposema hivyo kuwa yeye yuko strong kuliko wale wawili, kuliko Saidina Ali na Abu Lubaba, hapo Mtume yuko miaka 55. Awaambia kina Saidina Ali, hamunishindi mimi kwa nguvu, mimi bado niko na nguvu zangu. Kina Saidina Ali mabarobaro hapo miaka 20, 25. Mtume miaka 50, 55. Aambia mimi bado nina nguvu zangu, nitatembea. Na vile vile mimi naenda katika jihadi, nazitaka hizi thawabu za kutembea. Mtume alikuwa down to earth. Wewe imagine commander in chief yuafanya jambo ambalo watu wote wafanya, watu wote watembea, yeye pia watembea. Lile jeshi litakuwa na morali kiasi gani? Si kwa wewe ni jenerali ama meja, una gari lako, Una neno yako, una ndege yako, hupandi na watu, una bodyguard wako. La, vile watu wanavyofanya ndo Mtume alikuwa akifanya. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam wakaendelea kutoka nde ya Badri kuelekea sehemu yaitwa Badri. Na Badri ni jangwa ambalo liko nje ya Madina kwa kilomita 257, kama hapa na Mtito wa Ndei labda, Madina na Badri. Na kutoka Makka mpaka Badri ni kama distance ya hapa na Nairobi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam akawa yuelekea mahali kama hapo. Na Badri iliitwa kwa sababu ya kuna kisima pale chaitwa Badri, kilichoitwa kwa sababu ya mtu aitwa Badri ibn Yakhlud. Huyu ndo aliyokichimba hichi kisima kitambo sana. Pale mahali kukaitwa Badri kwa sababu ya hicho kisima. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuelekea kuushika ule msafara, ajiandaa kwenda kuushika ule msafara, huku Abu Sufyan akumbuka kuwa kuna wakati walikuwa hao Waislamu watakuja kuushika msafara. Yuko on alert, yuko hadhir kabisa. Abu Sufyan akatuma watu sasa kwenda kufanya kuspy, kwenda kuangalia kuna habari gani. Abu Sufyan akatuma watu wakaenda kuangalia kuna habari gani kule, kuna watu wa Madina wafanya nini. Yule bwana aliyomtuma akaenda akamwambia, bwana, habari zilizoko ni kuwa nimekutana na watu wa Madina waja kuangalia msafara na wajiandaa kuja kuushika huu msafara. Abu Sufyan akatoka akaenda mpaka pale mali, akahakikisha, akaona kuna choo cha ngamia na nini, kiangalia kuna tembe tembe za konde za tende za Madina. Kwa mtu very sharp. Hapo hapo akabadilisha program, barnamiji ikabadilishwa hapo hapo. Mwanzo akasema hii route ambayo nitapitia, hii ndia ambayo nitaitumia nitaibadilisha. Hakutumia tena ile ndia ya kawaida, akatumia ndia ya mbali mno. Akatafuta kijana ambaye yajua njia za kule, akamwandika, akapita kwa mbali sana. Kitu cha pili akasema sasa lazima tutafute reinforcement, lazima tuwaite watu wa Makka waje waunusuru msafara wao. Hapa ikabidi atafute mtu ambaye yupeleka farasi ama ngamia high speed, Patrick Njiru yani. Maana sasa lazima utafute driver mzuri hapa katika safari rally. Kisha lazima nitafute gari zuri, si Toyota Corolla, tafute Subaru hivi ama V8 ama nini. Akamtafuta jamaa aitwa Dhamdham. Huyu Dhamdham alikuwa ndo mwenye farasi ama ngamia fastest kabisa, mwenye mbio, mwenye kasi kabisa, na yeye mwenyewe alikuwa yajua ama yuweza kumpeleka yule ngamia kwa kasi, kwa sababu safari ya kutoka pale Madina, sehemu za Madina mpaka Makka ni safari ya siku 3. Ni lazima zile habari zifike within 3 days na wale wa respond within 3 days. Hapo ni takriban Ramadhani ya 10, 9 ya 10 hapo. Yule Dhamdham aende afikishe salamu, zile salamu ziwaingie akilini watu wa Makuresh, na wale Makuresh watoke waje mpaka huku. Akapatiwa kitita kizuri Dhamdham. Na Dhamdham alikuwa ni, kwa lugha sasa asema drama queen, yani ajua zile tili na kuamsha watu hamasa zao. Akatoka kaenda mbio, mwanzo ule ngamia wake akamkata pua, kaonesha huyu bana Nimevamiwa mimi. Akifika Maka ule ngamia anza kumpeleka kinyume nyume. Lakini kabla hayo yote kulitokezea kisa ambacho Makuresh kiliwashtua sana. Nao ni ndoto ya Atika. Atika binti Abdul Muttalib. Huyu alikuwa ni shangazi yake Mtume. Yeye na Abbas na Abu Talib na Abdullah walikuwa ni ndugu. Huyu Atika aliota siku tatu nyuma hivi, aliota kuwa kuna mwandazimu, kuna mtu atakuja Maka ajilize, apige makelele, awaite Makureshi wasaliti, awatukane Makureshi, aende mpaka kwenye Alkaaba pale apige makelele, kisha apande juu ya Alkaaba apige makelele, kisha aende apande katika Jabal Abu Qubais, liko pale Makka, jabali dogo lakini ndo likuwa liko juu. Aende mpaka katika jabali kama hilo apige kelele, kisha achukue jiwe kubwa alirushe, alibingirishe, na lile jiwe litakapofika chini kule litapasuka na kila kipande kitaingia katika nyumba ya Maka. Atika alipoiona hii ndoto, kaenda kumwambia ndugu yake Abbas. Abbas hapo hajaslimu. Akamwambia Abbas, bwana, mimi nimeota ndoto. Ndoto yenyewe ni amri kadhaa kadhaa kadhaa. Kutakuja mtu baada ya siku tatu, atapiga makelele, atasema kadhaa kadhaa kadhaa, kisha litarushwa jiwe, lile jiwe litatoka kutoka Jabal Abi Qubais, litavundika, litaingia katika kila nyumba ya Makka. Abbas akamwambia ndugu yake, ukhti yake Atika, hiyo ndoto usimwambie mtu, kuna habari kubwa hapa, usimwambie mtu yoyote, kimya, nyamaza. Yule Atika akanyamaza. Lakini sasa Abbas alipokwenda barazani, Ashwa ana information sasa latest, akamwona rafiki yake Walid ibn Utba, akamuelezea ile ndoto, bwana Walid, kunitokeza jambo fulani na fulani na fulani, ukhti yangu ameota hivi na hivi na hivi. Tena usimwambie mtu, nakwambia wewe tu rafiki yangu bwana, hii ni siri bwana, usimwambie mtu yoyote. Walid ibn Utba akaenda kumwambia babake Utba, bwana, kuna amri kadhaa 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 kadhaa, Atika ameota ndoto kadhaa kadhaa kadhaa. Utba naye akachukua akaenda kuipeleka barazani. Mji wote wa Maka una habari kuwa kumeotwa ndoto na Atika, na ndoto yenyewe itakuwa ni amri kadhaa kadhaa kadhaa. Siku ya pili Abbas ainuka, fanya shughuli zake. Baada ya kufanya biashara zake jioni, afanya tawaf katika Al-Kaaba alasiri tena, afanya tawaf pale. Mara Abu Jahal huyo kaanza kumwita majina hapo, Abbas, nyinyi Banu Abdul Muttalib hamwishi, kila siku mwazua, mumetuletea mtume wa kiume, sasa hamkutosheka na mtume huyo, sasa mtuletea mtume wa kike. Abbas shangaa sasa, bwana Butwa, manake all of a sudden ankula knockout, hakuitarajia knockout kama ile. Abbas akanyamaza, amsikiza ule Abu Jahl amshambulia amshambulia amshambulia. Abbas akaruka bana, hakuna habari hizo bana, mimi sijasema kitu kama hicho bana, hakuna ndoto yoyote bana, hakuna, Atika hajasema kitu kama hivyo. Yaani kujinasua na yale mashambulizi ya Abu Jahl. Akamwambia nyinyi Abdul Muttalib mmezidi nyinyi. Na wallahi, Abu Jahal akamwapia, wallahi baada ya siku tatu kama hizi habari ni za urongo, tutakwenda kuandika kwenye mlango wa Al-Kaaba kwa nyinyi Banu Abdul Muttalib nyinyi ni warongo. Jamaa sasa wamepata shock of their life.
Manake wameshambuliwa kweli kweli hadharani, na katika makabila makubwa ni kina Banu Hashim na kina Makhzumi na kina Umayya. Haya ndio katika makabila makubwa makubwa. Abbas sasa akarudi nyumbani, ashashambuliwa na Abu Jahal. Sasa akifika nyumbani kule wanawake wamsubiri, ambia wewe vipi bana, wakubali Abu Jahal akushambulie hadharani? Hadhi yako mwatia nani? Hadhi ya mababu zako, hadhi ya babako. Ni wanawake waanza kumsomea, wakamsomea, wakamsomea. He, akaona haya makubwa haya. Sasa Sayyidina Abbas ibn Abdul Muttalib akasema hapa lazima nijikomboe mimi. Jana na bao moja, sasa hii return match lazima nikakomboe kule. Akasema siku ya pili mimi naenda kumshambulia Abu Jahal. Sasa hiyo siku ya kwanza ni ile siku ambayo Atika ameota ndoto, akamuota nani? Yule jamaa yuingia Makka, akamuelezea Abbas. Siku ya pili ni siku ya Abu Jahal kumshambulia Abbas. Siku ya tatu ni ile siku Abbas yuenda kumshambulia Abu Jahal. Ametoka nyumbani kwake, yuaje hivi amona Abu Jahal amekaa pale kwenye Al-Kaaba, ndio ilikuwa maskani yao pale. Yuaje hivi aenda kumshambulia, mara amona yule Abu Jahal amegeuka, amekuwa mwekundu. Mara kitahamaki amona yule Abu Jahal yuenda zake. Abbas akastaajabu, huyu mvipi bwana? Yaani ume wake umekusha wapi? Umekusha vipi? Jana kwa leo tu ashabadilika, yuaniogopa. Sasa Abbas akilini mwake asema ule Abu Jahal yamuogopa, amemkimbia. Kumbe sasa Abu Jahal ashamuona Dhamdham yuaingia na zile kelele. Abbas huko hajamuona Dhamdham. Sasa Abu Jahal amefedheheka kuwa ile ndoto ya Atika yaja kuwa kweli, ile ndoto si urongo. Na yeye Abu Jahal alikuwa ataka kuwashambulia Banu Abdul Muttalib kuwa baada ya siku ya tatu, nyie Banu Abdul Muttalib ni warongo, nyie Banu Hashim ni warongo. Walikuwa ahadi ni kuwa baada ya siku tatu isipotokezea ile jambo, tutaandika kwenye Al-Kaaba pale, hawa watoto wa Abdul Muttalib Bani Hashim nani ni warongo. Lakini sasa Abu Jahal amuona Dhamdham yule yuingia. Dhamdham ampeleka yule ngamia kirivas, aingia Maka na reverse gear, apiga kelele, amejichana chana nguo, amejipaka mtanga, ngamia amemkata pua, yani kuonesha ile uzito wa lile jambo. Lazima Makureishi wainuke wakatetee msafara wao. Dhamdham akaenda kwenye Al-Kaaba pale akapiga kelele, Banu Quraysh, fujo. Watu wote wakaja wakakusanyika pale kwenye Al-Kaaba. Sasa habari Dhamdham yawaelezea Makureish, bwana Muhammad enda kushika msafara wenu, tokeni mkaunusuru msafara wenu. Sasa kesho inshallah taala tutaangalia Makureish walirespond vipi kwa hii hali ya Dhamdham. Je, watatoka kwenda kunusuru msafara wao? Watatoka vipi kwenda kunusuru msafara wao? Walikuwa watu wangapi walipokuwa waenda kunusuru ule msafara? Je, msafara ulinusuriwa ama mtume aliutukua mateka ule msafara? Inshallah kesho tutaendelea. Walihadha, assalamu alaikum wa afu minkum. Na swali?
لا
إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب العرش، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، La ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Ahsantum, jazakumullah khair.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.